Bwana, wakati tunaendelea kujiandaa na uchaguzi wa mwaka 2024 wa serikali za mitaa ambao utaanza mwezi wa 10 kwa ajili ya kuweza kuwapata baadhi ya viongozi wa kimitaa. Sasa kupitia kwenye moja kati ya ukurasa mtandao wa kijamii wa X, GODBLESS LEMA ameibuka tena mwiba mchungu kuhusiana na namna ambavyo kura zimekuwa zikiibiwa, huku watu wengi wakiwa na ushuku ule uchaguzi wa mwaka 2020 ni kwa namna gani CCM iliweza kushinda uchaguzi kwa kishindo kikubwa, huku wapinzani wakiendelea kugalagala kwa baadhi ya maeneo ambayo walikuwa wameshinda kwa asilimia ndogo sana. Walio wengi wakawa wanasema kwamba uchaguzi huo basi umeweza kuibiwa. Kwa hiyo wanatamani kuona ni kwa namna gani serikali inaweza kufanya uchaguzi kwa mwaka huu wenye uhuru zaidi. Kwa hiyo serikali wao licha kwamba walikuwa wamelalamikiwa sana kuhusiana na tume ya uchaguzi, wao wakaamua kuibadilisha tume ikawa inaitwa Tume Huru ya Uchaguzi. Kwa hiyo hiyo Tume Huru ya Uchaguzi ya Taifa ikawa imebadilishwa hilo jina, lakini walio wengi wakawa wanatamani kuona basi na watendaji wake wa kazi wanaweza kujiuzuru. Sasa hili ndo limekuwa mwiba mchungu na limekuwa ni neno zito sana kwa wapinzani kuhusiana na hawa ambao wanakuwa wanaendelea kufanya kazi kupitia kwenye Tume Huru ya Uchaguzi. Sasa hii leo pia GODBLESS LEMA yeye ameandika hivi kupitia ukurasa wake wa mtandao wa X, amesema mkurugenzi anakula rushwa, anaiba uchaguzi kumsaidia mbunge, diwani. Baada ya uchaguzi kazi inaanza. Mkurugenzi anakula rushwa kisha diwani au mbunge aliyepitishwa kwa rushwa na wizi wa kura anatoka kukemea. Mkurugenzi anashangaa, tafakari. Inawezekana pia kwenye vyama vya siasa mjumbe anapewa rushwa kumpitisha kiongozi, naye anafanya hivyo, halafu kiongozi au chama kinakuja kugombea nafasi ya ubunge au diwani mitaa, vijiji wakati wa uchaguzi, kisha mjumbe yule aliyempitisha kiongozi wa rushwa anadai ya chama sasa anachaguliwa kuwa wakala katika kituo cha kura. Kiongozi aliyechaguliwa kuwa kwa rushwa sasa anaandaa semina ya maadili mema dhidi ya rushwa na uadilifu kwa usimamizi wa kura. Mjumbe anamkumbuka, huyu ndiye yule kiongozi aliyenipa pombe, chakula, pesa ili nimchague. Sasa mjumbe anajiuliza kwa nini rushwa ni dhambi. Sasa mjumbe ni wakala katika kituo cha kupigia kura akilinda kura za mgombea au chama ambaye alimpa rushwa wakati wa uchaguzi. Sasa anakuja mpinzani wake na pesa nyingi kuliko alizompa mjumbe wakati ule. Mjumbe anapokea na anasema moyoni, siasa sio biashara mbaya, hatari sana, unapaswa kuwa rohoni kuona hili jambo linaweza kukemea. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo alikuwa ameyazungumza GODBLESS LEMA ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini. Sasa kuna walio wengi pia kwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho alikuwa amekiandika. Mwingine akasema kuanzia sasa biashara kusaidiana kwenye chaguzi itapatiwa dawa. Ndio maana wamegoma kuleta tume huru ili kuwatumia walio waajiri kufanya huu upuuzi. Mbinu hiyo inawabeba wachaguzi wote. Sasa hivi mkurugenzi au mtendaji atakayesaidia haya ataambiwa bwana alitoa, uchaguzi umetwaa. Mwingine anasema we nawe umekalili lawama tu kila siku. Mwingine anasema Msigwa alilalamika na machao wa Chadema akampinga Madongo, hivyo tuendelee tu, shida ni kubwa sana na shida kubwa zaidi ni vyama kuleta machawa. Mwingine akasema natamani siku tuamke tukute upinzani wametake over serikali yetu ili CCM tuwahukumu na kisha wakanyongwa hadharani. Mwingine anasema acha tuendelee kuchangia gia zinapigika huku wenzetu wanapiga mihela, sisi tunabaki na vigeregere. Mwingine anasema da, tulichokiandika so usahihi kabisa. Mwingine anasema wanaelewa sana ila basi tu. Kwa hiyo hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba wizi wa kura umekuwa ukishamiri kupitia sehemu mbalimbali za uchaguzi hapa Tanzania. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka hapa Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.